Siku ya Ijumaa asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vyema, bado umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio kawaida kujipata tu umeamka katika uso wa dunia, hata ukiwa ni yapi, sijui unalia, sijui ni amani umeweza na kukosa, sijui unaumwa, lakini hayo yote ni mapito tu, Mwenyezi Mungu anayaelewa. Na kwa hayo yote unafaa tu na kumshukuru, maana hata ukiwa unayapitia yoyote, ameweza na kuona kwamba kuna haja ukaweza na kuamka katika uso wa dunia, na hayo yote amini kwamba anaendelea na kuyashughulikia. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutupakulia chakula ambacho kinatoka katika neno la Mwenyezi Mungu, na ni chakula ambacho yani ni cha uhai wetu. Yuko hapa akaweza na kutupakulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na naamini kwamba ni asubuhi ambayo utaweza na kushiba kweli kweli, ni asubuhi ambayo utaweza na kuona baraka za Mwenyezi Mungu, ni asubuhi ambayo utaweza na kusema kwamba si la kawaida tu, bali umeweza na kuona ni asubuhi la Mwenyezi Mungu, ni asubuhi ambalo umeweza na kubarikiwa. Karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka.
Praise God, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, karibu siku hii ambao Mungu ametujalia kuiona, tumshukuru sababu imegharimu mkono wake. Hivyo basi karibu katika neno la Bwana siku ya leo ambalo tumeenda kusoma katika kitabu cha Warumi, kifungu ni hicho cha 11 mstari wa 33. Tutasoma kufika 36. Neno la Mungu linasema jinsi zilivyokuu utajiri wa hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vinarejea kwake, utukufu unaye milele na milele. Cheni tukapate kuomba. Asante Baba wetu wa mbinguni, ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umeandaa kwetu siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya wema wako ambao ni mkuu maishani. Nena nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu ili tukapate kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu kama vile Paulo alinena na kanisa ya Warumi, alitaka wimbo huu wa shukurani ukapate kupenya maishani mwao ili wakapate kushuhudia yale Mungu ambao amewabarikia nayo. Na mahali tumesoma mtumishi wa Mungu akinena wimbo huu wa shukurani. Neno la Mungu limesema ya kwamba jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa za Mungu, hukumu zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paulo alitaka Warumi wakae wakijua ya kwamba njia za Mungu, hekima zake ni wimbo ambao wanapaswa kuuimba, sababu Mungu amemjalia na amewajalia mema na mazuri ambao wanapaswa kumshukuru Mungu kwayo. Hivyo basi wakumbuke kushukuru Mungu wakati wao wa mafanikio yao, sababu kama ni utajiri, Biblia imesema ya kwamba walikuwa wametajirika. Kama ni maarifa, Mungu alikuwa amewajalia, na kama ni njia zake alikuwa amezipa baraka zake. Hivyo basi Biblia imesema ya kwamba sababu hazichunguziki hizo njia za Bwana, wanafaa kumshukuru Mungu kwa sababu ni njia zake ambazo ni thabiti maishani mwao. Hivyo Paulo akahimiza Warumi wapate kumshukuru Mungu na kumkumbuka yeye, sababu ni Mungu wa mafanikio maishani mwake. Neno la Mungu linasema, maana ni nani aliyeijua njia ya Bwana? Au ni nani aliyempa, au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani Njia za Bwana? Ni nani aliyejua mafikira ya Bwana? Ni Mungu tu anayejua njia zake. Hivyo basi akawahimiza ya kwamba wanafaa kumshukuru yeye, maana njia za Bwana hazichunguziki, njia zake, kwa sababu hakuna mmoja ajuaye njia za Bwana na ajuaye mipaka yake. Biblia imesema ya kwamba kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni yeye mwenye vyote na ni yeye anayestahili kushukuriwa, ni yeye muweza wa yote, ni yeye mwenye mafanikio yetu na anapaswa kushukuriwa. Mpendwa mtazamaji, wewe umebarikiwa, mimi nimebarikiwa, wewe umejawa na yale ambayo yanafaa. Ukisomesha mtoto akimaliza, uone akiendelea vizuri, hivyo inafaa kumshukuru Mungu. Kuna wengi wamekosa utajiri, lakini kunazo baraka ambazo Mungu amewajalia kuwa nayo. Kuna wengine wamebarikiwa na utajiri, lakini wanahitaji Mungu kwa njia zingine. Hivyo neno la Mungu linatuhimiza kumshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho uko nacho. Shukuru Mungu kwa sababu njia zake hazichunguziki. Maisha ya Mungu na njia zake hazichunguziki maishani. Hivyo neno la Mungu linasema kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, vitu vyote vyatoka kwa Bwana, viko kwa uwezo wake na tena vinarejea kwake. Mpendwa mtazamaji, unaweza jivuna kwa yale unayo, unaweza jivuna kwa utajiri ambao uko nao, unaweza jivuna kwa mali ambayo uko nayo, lakini Biblia imesema ya kwamba kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, jua ya kwamba hiyo mali uko nayo imetoka kwa Bwana. Jua ukijua ya kwamba hiyo familia uko nayo imetoka kwa Bwana. Na Biblia inasema viko katika uwezo wake, viko katika control of God. Najua ya kwamba kama viko katika uwezo wa Bwana, inafaa kumshukuru huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe, sababu vinarejea kwake. Mpendwa mtazamaji, jua hili siri ya kwamba umebarikiwa na Mungu, hiyo mali uko nayo ni ya Mungu. Kama umebarikiwa na watoto, hao watoto ni wa Mungu. Kama umebarikiwa na familia, hiyo familia ni ya Mungu na ni iko katika uweza wa Mungu. Hivyo inafaa kumshukuru Mungu, kuimba wimbo wa shukurani, sababu ni Mungu amekujalia. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba, asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo siku ya leo umezungumza nasi. Asante ni kwa ajili ya sauti yako. Asante kwa sababu ya mpendwa mtazamaji. Mbariki na bariki neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Wimbo wa shukrani. Tukumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kumshukuru. Huwa tunasahau kabisa wakati ambapo tumeomba sana na wakati ambapo Mwenyezi Mungu anafika na anatubariki na kile ambacho tulikuwa tunahitaji kutoka kwake, tunasahau kumshukuru. Na hata wengine wanaanza tu kujipiga tu kifua. Unaona kwamba yale mafanikio ambayo uko nayo ni kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu ya ile kazi ambayo uliweza na kuifanya kwa bidii. Sisemi kwamba kufanya kazi kwa bidii na kujitolea ni vibaya, lakini usione kwamba umeweza na kubari, yani na kufanikiwa ni kwa sababu ya hayo tu. Maana kuna Mungu ambaye aliweza na kukutia mwili wako nguvu, ukaweza na kufanya ile kazi kwa bidii. Kuna Mungu ambaye aliweza hata kwa akili yako aliweza na kukuonyesha jitume. Hivyo basi hukuwa peke yako, ni kazi tu ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tukiona kwamba tumeweza na kufanikiwa, ulikuwa unaomba ukisema kwamba Mwenyezi Mungu, nikiweza na kupata tu, yani kaploti tu mahali, nijenge, nifanye hiki na kile, nitaweza na kukushukuru. Lakini wakati ambapo umeweza na kubarikiwa na yoyote, unamsahau Mungu. Ninahitaji, ninataka biashara katika isoko.
Wakati ambapo unaipata unamsahau na unaanza hata na kusahau wakati wa kuenda na kumwabudu na kumtumikia. Haufiki hata kanisani, unasema kwamba uko busy. Ile biashara yako unasema kwamba huwa inashika sana wakati wa siku ya Jumapili. Na ukumbuki kwamba kuna wakati ulikuwa unaomba sana ukaweza na kubarikiwa nayo. Je, utafurahia wakati ambapo itaweza na kuisha? Kama utaweza na kufurahia, mkumbuke Mwenyezi Mungu yule ambaye ameweza na kukubariki na hiyo kazi. Wacha na kumsahau. Enda tu ile kanisa ulikuwa unaomba, endelea tu na kumtumikia pale ili aweze na kuendelea na kupanua mipaka yako. Na hakika utaweza kuona kwamba akiendelea na kukuinua hatua, yani na pia kukubariki hatua kuenda ile ingine. Mungu akubariki sana. Endelea na kulitafakari hilo neno ili likaweze kuendelea na kuwa ni la msaada kwako. Kuna ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mahali popote pale, nawe mtazamaji wangu utashinda ukiwa Mwenyezi Mungu akutangulie, Mwenyezi Mungu akuongoze, Mungu awe pamoja nawe na Mungu akaweze na kuyajibu maombi yako. Bye bye.